Asante sana Shamimu Mlacha kutoka studio zetu za Mikocheni hapo Dar es Salaam. Geita huku pamenoga kwa sababu kuna maonyesho ya teknolojia. Ni maonyesho ya tano, ni mwaka wa tano sasa yanafanyika maonyesho haya kama nilivyotangulia kusema katika habari iliyopita. Na nisiwe mzungumzaji sana, lakini kwa sababu kesho tarehe 3 ndio siku ya uzinduzi rasmi wa maonyesho haya. Na hapa niko na mratibu wa maonyesho haya Charles Chacha. Atatuambia maonyesho haya yamefikia wapi na hongereni kwa kazi nzuri. Maonyesho naona yamefana sana kiongozi.
Nashukuru sana, asante sana.
Siri ya ushindi ni nini hasa?
Siri ya ushindi ni ushirikiano. Ushirikiano baina ya kamati, mkoa, Wizara ya Madini, wadau wote wa madini, watu kutoka nje ya nchi ambao wameshiriki, wanashirikiana na sisi. Kwa kweli tunafurahi sana. Mpaka sasa tunao waonyeshaji zaidi ya 462, tunayo mabanda zaidi ya 200 ambayo yanaonyesha, lakini tuna watoa huduma zaidi ya 60 wana mabanda yao hapa. Kwa hiyo kwa kweli huduma zinaendelea vizuri kwenye maonyesho haya ya tano ya teknolojia ya madini ambayo yanaonyesha fursa madini kama fursa za uchumi, ajira kwa maendeleo endelevu.
Nimeona wajasiriamali wengi sana wamejitokeza katika maonyesho haya. Wanafaidika vipi sasa na uwepo wa maonyesho haya?
Tunafahamu kwamba sekta ya madini haifanyi kazi ikiwa peke yake. Kuna sekta funganishi na sekta ya madini. Kwa hiyo wajasiriamali wale ni wale ambao wananufaika kupitia zile funganishi za sekta ya madini. Tunao wafanyabiashara mbalimbali, tunao wadau mbalimbali, tunao watu wanaotoa chemicals za madini, lakini tunao na huduma zingine mbalimbali. Kwa hiyo wote wale ni watu ambao wanachangia mchango katika sekta mbalimbali katika uchumi wa nchi yetu. Ndio maana kuna slogan ya madini na fursa za uchumi. Lakini vile vile tuna showcase kwamba madini yanatoa ajira, lakini na sekta zingine ambazo ni funganishi katika sekta ya madini. Kwa hiyo ndio maana wote hawa kama wadau wa maonyesho haya kwa mwaka huu.